Tukiwa hapa.
Sisi bado tunahamba na tunabadilishana.
We.
Visa mshatafuta?
Oh.
Tunasubiria kauli kutoka kwake.
Ili muweze kusaka visa.
Kwa hiyo Nguma na wenzake wakawe wanaendelea
Wale wavuvi
Yeah.
yale mabadilishano.
Yes.
Oh, Marekani si unajua sisi jimbo rafiki. Mimi mwenyewe nahamia Kawe sasa hivi.
Kwa hiyo
Shakumbuka hapa. Nguma, tuliishia kwenye hii dira ya taifa. Mimi nilikuwa
ndio.
ina
natamani kufahamu.
Mhm.
Imekuwepo hii mambo haya nayasikia tangu nakuwa. Tunakemea umaskini, maradhi na nini? Na ujinga.
ujinga.
Sasa kwa nini tusingesema tu kwamba kwa hivi vitatu hivi ndio viwe dira yetu? Yaani sisi chochote tunachokifanya tunapambana na hii. Kwa nini tunazindua zindua hii dira mpaka 2025, hii tena mpaka 50? What for?
Yani ni kwamba kisa ni kwamba kama nilivyosema hapo awali ni kwamba huwa dira mnajiwekea, lazima mjiwekee kipindi. Unajua ni sawasawa na wewe mwenyewe kwamba kwenye maisha yako kuna jinsi ambavyo umeweka mipango yako kwamba ikifika mwaka fulani pengine nitapata mtoto, nitaolewa, nitafanya hivi, sijui unaelewa. Hata kwenye elimu hivyo hivyo kwamba dira yako inakuwa kwamba mpaka umalize darasa la 7 uende form 4, uende form 6, uende chuo kikuu. Kwa hiyo na taifa lazima liwe na dira. Taifa lisipokuwa na dira maana yake litajiendea tu, yani litajiendea pasipo kuwepo na utaratibu ambao unaeleweka. Kwa hiyo kuja na dira mpya haimaanishi kwamba kile kitakachokuja kinaweza kikawa ni kipya. Kinaweza kikawa ni kile kile, lakini pengine utekelezaji wake ukawa ni wa tofauti kidogo. Kwa sababu inawezekana ni kwamba ilikuwa ni kupambana na umaskini, na ikawa labda wakati ule wa kupambana na umaskini walikuwa wameweka nguvu kubwa kwenye kilimo, lakini ikawa kwamba dira inayokuja sasa hivi labda pengine ikaongezeka, badala ya kufikiria tu kupambana na umaskini kupitia kilimo, tukasema kwamba tuongeze labda na swala zima la viwanda, tuongeze labda na kitu fulani, na namna gani ambayo tunaweza tukafikia pale.
Yes.
Maana yake ni kwamba sasa lazima ukae utathmini na uweze kuona kwamba huku tulikokuwa tumeweka hii dira ambayo inaenda kuisha, tumefanikiwa kwa kiwango gani na tumefeli kwa kiwango gani, ni sababu gani ambazo zimepelekea kufeli na hivyo kuweza kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo kila sehemu kuna dira zake. Ukienda hata kwa wenzetu, kwa mfano Rwanda, wana dira yao kwamba 2020 mpaka 2050, na wanakuambia kwamba ifikapo mwaka 2020 mpaka 2035 tuwe tumeingia uchumi wa wakati, uchumi upper second economy, sijui income, ule uchumi wakati, kwamba uchumi wakati wa juu. Lakini wanakuambia kwamba 35 mpaka 50 wao wawe kwenye ule uchumi wa juu. Unaona? Kwa hiyo na maana yake kwamba ili waweze kufikia ule uchumi wa juu, maana yake wana mipango ambayo wameiweka na wanaona kabisa kwamba ndani ya kipindi hiko wanaweza wakaitekeleza. Na wenzetu ukienda hata Kenya pale, wenyewe wana mipango yao mpaka 2030 kama sikosea, au 35. Kwa hiyo ukienda pale wao wanakuambia kwamba wao wanataka kuingia kuona kwamba uchumi wao unakuwa una base kwenye ukuaji wa sekta ya viwanda, lakini vile vile kuweza kwenda uchumi wa kati wa juu kwa kipindi hicho. Kwa hiyo na wenzetu hata na Uganda nao hivyo hivyo, na wenyewe wana dira yao ambayo inawaelekeza hivyo hivyo kwamba itakapofika mwaka 2030, 35 huko wawe na wenyewe pia wameingia kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo yote hiyo inakuwa inasaidia katika kuweza kusukuma uchumi wa nchi. Swala liko hivi, kupanga ni jambo moja, kutekeleza ni jambo lingine. Mnaweza mkawa na mipango mizuri sana kama taifa, lakini mkafeli kwenye kutekeleza hiyo mipango.
Mipango.
Na hiyo ndio shida kubwa ambayo tunayo sisi, kwamba tunakuwa na mipango mizuri, mikakati mizuri, kwa sababu wakati mwingine unaweza usipate kazi kubwa kuwa na mkakati mzuri au dira nzuri, kwa sababu utaangalia hivi dira ya Marekani ni nini, ukachungulia kule ukachukua wazo. Dira ya Japani ni nini, ukaingia kule ukachukua wazo. Ukaingia Singapore, dira yao ni nini, ukachukua wazo, ukatengeneza dira nzuri. Lakini je, mnaweza kutekeleza yale ambayo mnayapanga? Yale ambayo mnayafikiria au mnayaona, je, mnao uwezo wa kutekeleza? Na je, ile nia ya dhati ipo ya kuweza kusimamia hilo? Kwa sababu unakuta kwamba mnakuwa na mipango, lakini kunakuwa na sababu kedekede ambazo zinawafanya nyinyi kuto kuweza kuyakamilisha yale ambayo mnaweza mkayakamilisha. Na mojawapo ya mambo ambayo yanaweza kufanya nyinyi hata hayo mnayoyapanga kwenye dira ya taifa yasitekelezeke ni pamoja na haya ambayo yameibuliwa na CAG. Hayo ni mojawapo ya mambo ambayo yanaweza yanaturudisha nyuma kwa kasi kubwa zaidi, kiasi kwamba unakuta kwamba watu wanakuwa wanashindwa kuelewa kwamba hiki ambacho serikali inakipanga, hiki ambacho serikali wanakana kukizindua kina manufaa na maslahi kwetu, au tunapoteza tu muda, au ni watu tu wameamua kukaa na kuzungumza.
Okay.
Kwa hiyo ni lazima kuwe na nia ya dhati ya viongozi na serikali kuweza kuona kwamba hili ambalo tunaliingiza kwenye mchakato, tuwe na nia ya dhati kwamba tunataka kulitekeleza kwa vitendo. Unajua kipindi cha nadharia kimekwisha. Dunia imeshaondoka kwenye mambo ya nadharia, zaidi ni vitendo. Na ndio maana hata leo tunalalamika mifumo ya elimu. Kwa sababu gani? Tunataka kuona elimu ambayo ina base zaidi kwenye vitendo kuliko nadharia. Kwa hiyo ni lazima tuondokane kwenye nadharia ili kuweza kuona kwamba yale ambayo tunayaweka kwenye dira ya taifa yanapata kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Leo tunazungumza asilimia 26.4 ya Watanzania bado wanaishi under poverty line. Hilo ni jambo. Leo tunazungumza zaidi ya asilimia 30 ya watoto wa Kitanzania wana udumavu na asilimia 9 wana ule udumavu wa kutisha. Sasa unaweza ukaona kwamba kwa miaka yote bado tunaendelea kupambania hali ya namna hiyo. Kuna kazi ya kufanya. Yani unajua wakati mwingine, na ndio ambacho nampenda Mama Samia, anapenda kuambiwa ukweli. Kuna wakati mwingine lazima taifa na viongozi wake kujifunga mkanda kwa lengo la kuweza kuona kwamba tuna transform au tunabadilisha taifa letu. Hatuwezi kubadilisha taifa kwa maneno. Hauwezi kubadilisha taifa kwa kuwa tuna mipango na mikakati na madira mengi ambayo hayatekelezeki. Lazima uwe na vitu ambavyo vinatekelezeka na kuwe na ile dhamira ya kweli na ya dhati kabisa ya kuweza kuona kwamba jambo hili linabadilisha taifa letu. Angalia, tunakuja na issue kama TASAF kwa ajili ya kusaidia kaya maskini. Tujiulize, wametekeleza vipi hilo jambo lao?
Nguma, sambamba na hilo najaribu kufikiria wakati waziri makamu wa rais anawasilisha hiyo anazindua hiyo taarifa hapo. Katika hotuba yake akazungumza moja kati ya jambo ambalo linaonekana kama ni mapungufu kwenye dira iliyopita ya 2025.
Yes.
Ajira inatajwa bado kuwa tatizo.
Yes.
Sasa unafikiri tunapoenda sasa katika 2050 tumekwama wapi kwenye ajira? Na ukumbuke pia kijana kama kijana, yani hakuna kitu anataka kusikia isipokuwa mchongo.
Huo ndio ukweli, kwa sababu unajua kuna kitu ambacho hata wakati mwingine serikali wanakikwepa kuhusiana na ajira za vijana, na wanaona kama vile ni kama sio swala lao. Baadhi ya viongozi wengine wanaona sio swala lao, na ndio maana wanavyozungumza unapata ukakasi. Anakwambia vijana mkajiajiri.
Na nini?
Wakajiajiri na nini? Umetengeneza mazingira gani ya hawa vijana kuweza kujiajiri? Kwa sababu hata kama hutawaingiza serikalini, lakini je, umewatengenezea mazingira gani ya wao kuweza kujiajiri? Na ndio mataifa mengine wanavyofanya. Brother, ukienda kwenye mataifa mengine wanachokifanya ni kwamba hawa ni vijana wetu. Kama ni kijana anataka kujiajiri, lazima kuwe na mazingira ya kuweza kujiajiri, kwamba angalau sasa nimemaliza chuo kikuu, nina wazo langu la kibiashara, ninataka kuanzisha hiyo biashara. Je, hili wazo langu la kibiashara niende nalo wapi? Kama ninahitaji mkopo, huu mkopo niende wapi kwenda kuupata huu mkopo? Je, serikali wao wameweka mkono kiasi gani wa mimi kuweza kupata huo mkopo? Kwa sababu tulikuwa tuna ile 10% ambayo inakwenda huko kwenye halmashauri na wapi, lakini umesikia kelele zake kwamba pesa hewa nyingi zaidi ya bilioni 80 hakuna.
Hewa. Watu wakopaji ni hewa.
Yes, wakopaji ni hewa. Unaona? Sasa hebu jiulize, unamlaumu vipi huyu kijana? Maana yake ni kwamba pengine pesa imetolewa, imeachwa, watu wamejipigia walivyoweza kujipigia, na mwisho wa siku huyu kijana anapoona vijana wawili, watatu, wanne, watano wamekwenda kufuatilia hiyo pesa na wakakosa, huyu hawezi kupata nguvu ya kwenda kufuatilia hiyo pesa.
Okay.
Kwa hiyo lazima wakati mwingine unapomlaumu huyu kijana wa Kitanzania, lazima utuambie kwamba ulifanya hatua gani mpaka unasema kwamba huyu kijana ni mvivu na hataki kujiajiri.
Kwa hiyo tunapoenda 2050 manake ni mazingira wezeshi sasa.
Mazingira lazima yawe mazingira wezeshi ya huyu kijana kuweza kujiajiri, lakini vile vile isije ikafanya kwamba serikali wakajisahau kwamba nao wanapaswa kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana. Watengeneze ajira kwa ajili ya vijana kupitia sekta binafsi na kupitia serikali pia. Kwa sababu unajua Ili uweze kuongeza pato la nchi, lazima uhakikishe kwamba vijana wana ajira. Na tunapozungumza ajira ni kujiajiri pamoja na kuajiriwa. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba vijana wenye taifa lako ambao umewasomesha, umewapa mikopo, umefanya hivi, leo hii unaambiwa kwamba mikopo inarudi kwa asilimia dogo. Vijana hawana ajira. Yes, hawana ajira. Sasa wanarudisha nini? Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba katika mipango yako uone kabisa kuna nia ya kuweza kusaidia vijana kuweza kujiajiri. Vijana wasipoweza kujiajiri, hata muwe na mipango gani, hata muwe na mipango gani, hakutakuwa na nani. Maana yake tutakuwa tunazalisha tu panyarodi hapa.
Ah, hey.
Nimewaza kitu kimoja kisa.
Meenda mbali
Unajua ili kufanya vijana waweze kupenda kufuatilia vitu kama hivi na kuvipitia ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na vichocheo vya kuwafanya waweze kuvisoma vitu kama hivi.
hapo mwenyekiti.
Na kama kijana akigundua humu kunaweza namna gani anaweza kupata ajira yake au ajira imesemwa kwenye vitu kama dira, na mimi inakuwa rahisi sana.
Unajua hata imefika hatua, unajua vijana wengi wa Kitanzania unakuta kwamba vile vitu vya msingi, vitu serious, unakuta asilimia kubwa hawafuatilii. Unajua ni kwa nini? Wamekata tamaa.
Maskini.
Wamekata tamaa. Ni watu ambao wanahitaji tena kupewa moyo, uwarudishe, wapate watu wa kuweza kusema mambo yao.
Sasa wao waongee lugha yetu.
Ngoma tutakuja kusema mambo ya vijana kwa kiasi kikubwa.
Ulishakata tamaa kipindi fulani na
Sijawahi kukata tamaa.
Bwana wewe ulikata, bwana wewe ulikata, bwana wewe ulikata.
Basi ndio nitajieni siku yangu ya kufa sasa.
Haya.
Basi tumalizie hapa.
So mimi nilikuwa nafikiri hapa wakati unakuja sasa, kabla hujataja siku yako hiyo, kwa sababu tumekujua sana.
Ya kufa.
Pengine labda mazingira ambayo wao wanataka kutuelekeza sisi vijana, labda kwa mfano wao wanadhani labda kutuandikia kwenye mavitabu lidila, yani inaweza ikatushawishi sisi kusoma, yani lidila liwe
Jamani. Ni dira kisa. Dira.
sawa. Yani nimeweka hivyo kwamba kwa kijana mimi, the way I
Umeona wanataka kuifanya kama ni mbaya.
likubwa.
feel, yani lidila yani linanivutia, yani kwa mfano wewe ndio mimi, yani nanivutia nikaitafute
Ulikuwa unaonyesha ile nani moja hapa asubuhi nani gazeti.
dila, yani linanivutiaje mimi kwenda kuza.
Si likubwa sana.
Mimi natafuta mchongo tu, mambo kwenye digitali, natafuta mchongo tu. Kwa nini haijakaa pale juu, yani kwamba imewekwa picha digitali? Yani kwa nini hawatuwekei ushawishi kiasi hicho yani
Hilo ndio jambo ambalo ukiangalia kwa asilimia kubwa tuna watu ambao bado hawajabadilika. Unajua zama zimebadilika, generation tayari ishapinduka.
kabisa?
Yaani sijui unaelewa. Kwa hiyo kizazi ambacho tupo ni kizazi ambacho lazima ujue namna gani ambavyo unawasilisha mambo kwao, namna ambavyo unazungumza nao na namna ambavyo unaweza ukaweka karibu na mipango ambayo inawekwa na serikali au ile mipango ambayo serikali inataka kutekeleza. Lazima uangalie namna ya kuwashawishi na kuwaleta. Unajua ni kwamba tunataka kutumia mbinu zile zile, mambo yale yale katika kuweza kuleta mabadiliko katika nchi.
Yeah.
Hakuna taifa limebadilika kwa mbinu zile zile na kwa mambo yale yale.
Yeah. Na watu wale wale.
Kuna mahali lazima ubadilike ili kuweza kufanya kwamba watu wa taifa lako na wenyewe waweze wakabadilika, wakaweza kufuatilia mambo na mwisho wa
Tia nukta hapo kwanza.
Sure.
siku tukaleta maendeleo.
Hakuna taifa linaloweza kubadilika kwa kutumia mbinu zile zile
Na watu wale
Yes.
na watu
wale, mazingira yale
Na watu wale wale.
wale wale, mazingira yale yale.
kila siku. Vijana nguvu kazi, nguvu kazi. Ninyi najua.
Nimesema vijana nguvu kazi, dira ya taifa inataka kuingia nguvu kazi yenyewe kwenye dira inataka kucompare na vijana, alafu wateule wa vijana wachache kidogo.
Nguvu kazi, nguvu gani? Nguvu gani?
Unataka wateule tuongezeke.
Alafu pia ngoja nikwambie,
Ndio sisi.
Tuongezeke.
unajua Mansur,
DJ yuko hapa, tunakuja nguma, tunakuja.
Tuongezeke.
DJ yuko hapa, ngoja pia.
yes, kuna pointi nataka nimalizie pale. Ukiangalia ni kwamba tunazungumza habari ya dira, lakini ukiangalia ndani ya hiyo dira kuna mambo ambayo 80% ya dira yote ni kama inamgusa kijana moja kwa moja, kijana wa Kitanzania. Sasa kama lengo ni hilo, hawa ambao mchakato ndio umeanza, chonde chonde niombe serikali kwamba ione ni kwa namna gani ambavyo vijana wanahusishwa kuanzia hatua za awali za kutengeneza mchakato huu wa dira mpya ya taifa. Kwa sababu utakapopeleka watu ambao ni wale wale ambao wametengeneza dira ya awali ambayo haijafanikiwa kwa kiwango kikubwa, na vijana wakawaona wale wale watu, wanaendelea kukata tamaa, wanazidi kuamini kwamba hapa hakuna jambo jipya. Kwa hiyo lazima tupate watu ambao hata vijana wenyewe wakiwaona wanaona kabisa kwamba Hapa kuna kitu kinaenda kutengenezwa, hapa kuna kitu kipya kinaenda kutokea. Lakini sio yule yule ambaye ameonekana kwenye maripoti ya CAG ndio ambaye tunaenda kumuona kwenye kutengeneza dira mpya ya taifa. Huyo siamini kama anaweza akawa analisaidia taifa. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuona kwamba vijana wanahusishwa kuanzia hatua za awali, na kama ni kamati, vijana wachukuliwa wawekwe kwenye hizo kamati, vijana ambao wana uwezo, vijana wenye maono, wa vijana ambao wanaweza wakasema kwa niaba ya vijana wa taifa la Tanzania, ndio wakaweza kwenda kuzungumza habari za dira za Watanzania. Na vijana ambao wanaweza wakayazungumza, sio machawa, vijana ambao wanaweza kuzungumza kero za vijana wakaziwasilisha vizuri, na serikali wakaweza kuyachukua mawazo yao na yakawekwa kwenye dira ya taifa. Hapo tutakuwa tumesaidia vijana. Lakini sije kawa kwamba ni dira unachukua wazee wa miaka 60, miaka 70, wao unaenda kutengeneza dira ya mwaka 2050. Uliwahi kusikia wapi? Hamna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ni vizuri tuhakikishe kabisa kwamba mchakato huu unawahusisha vijana zaidi. Na ndio maana tunasema kwamba redio kama hizi East Africa ambazo ndio redio pendwa za vijana, ndiko ambako mchakato huu unapaswa kuwa unapita zaidi ili vijana waweze wakauelewa vizuri zaidi.
Wameelewa. Hiyo wameelewa. Sasa Ngoma, jana miongoni mwa vitu vingine ambavyo vilitajwa ni kuhusu elimu yetu. Dira pia ikawa imeeleza kwamba mpaka hapa tulipofika elimu yetu haikidhi matakwa ya ajira, yani ajira inachokihitaji na elimu kile tunachopewa haviendani. Sasa kwa nini wanaendelea kutupa hii elimu?
Mbona umeongea kwa herufi kubwa sana?
Yaani wao pia si nimesikia pia imesema
Ngoma mchochezi.
Ya, ni ukweli ukiangalia kwamba malalamiko makubwa ya elimu yetu haitusaidii kuweza kuingia kwenye soko la ushindani.
Kutatua changamoto zetu wenyewe.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna watu elimu yetu inaandaa vijana ambao sio kitu ambacho soko la dunia linataka.
na wanaendelea kuandaa. Kwa nini?
Yes, na wanaendelea kuandaa. Unajua kuna programu ambazo zipo kwenye vyuo vikuu sasa hivi zingepaswa zimefutwa.
Lakini
Yani ziondoke kabisa kwa sababu sio kitu ambacho soko la dunia linataka hivi sasa. Sasa hivi ukiangalia ni kwamba hata hizi field ambazo wanaenda vijana zinawasaidia nini? Kuna wakati mwingine haziwasaidii. Kwa sababu unakuta kuna watu wengine wanafika kwenye ofisi, yeye ni kuprint tu karatasi, nisaidie kutoa hizo karatasi kwenye printer, print hiyo,
Nguma.
naomba nigongelee hapo kwa Walter.
nigongewe, chukua hii karatasi peleka kwa manager. Sasa
Umeona? Walter sema naomba nisisitize hili, naona Mansur alikuwa hajaielewa. Yaani watu wakienda field badala ya kufanya vile vitu vitawasaidia kazini, badala yake watu wa field wengi wanatumwa
Wanatumwa chai.
chai, kachukule vitafuno kule chini, kafanye hivi, kafanye hivi.
chai. Akienda kazini
Mwisho wa siku ile miezi mitatu inakata pap, alichojifunza zero, alichokipata zero, labda anaweza akapata tu boyfriend kule kwenye ile ofisi au akapata girlfriend.
point sana ni mihogo.
That's it. Lakini hakuna kitu ambacho anakuwa kimemsaidia zaidi kwenye hilo.
Kweli.
Lakini hebu tufikirie, kwa nini tusije tukafikiria siku tukasema kwamba baadhi ya vijana ule muda wa kwenda field, baadhi yao tukatenga budget tukasema kwamba waende VETA
Okay.
wakajifunze jambo fulani, labda kwenye kilimo, labda kwenye masuala ya umeme, labda kwenye kitu ambacho anakipenda, akaenda kule akajifunza kitu fulani cha kufanya kwa mikono, ili angalau kwamba baadaye anapotoka, wakati anasubiria labda ajira kwenye hiyo sociology aliyoisoma, awe angalau ana kitu ambacho anakifanya.
Sure. I say.
Sawa sawa Otanguma. Sasa Otanguma, tukirudi tena takuja mara kusikiliza Super Tech hapa.